Moja kwa moja kutoka hapa London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu 12,000 wamefariki dunia kwenye tetemeko la ardhi nchini Indonesia mpaka sasa. Wakati Kamerun ikijiandaa na uchaguzi mkuu, Umoja wa Mataifa wataka kuwepo na uchunguzi kuhusiana na wimbi la mauaji nchini humo. Tutatazama fursa ya biashara kupitia mtandao nchini India. Je, makampuni makubwa duniani yanaweza kupenya katika soko hilo lenye watumiaji milioni 400? Na katika habari za michezo usiku huu, kipute klabu bingwa Ulaya. Viwanja vinane vinaunguruma usiku huu katika ngazi ya makundi ya klabu bingwa, huku macho yakielekezwa Old Trafford kuona hatma ya The Special One. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Nami naaminiwa kwamba zaidi ya watu 1300 wamefariki dunia katika tetemeko la ardhi na tsunami lililokumba nchi ya Indonesia siku ya Ijumaa. Watu zaidi wamekuwa wakitolewa kwenye vifusi wakiwa hai, lakini inahofiwa kwamba idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka wakati waokoaji wakifikia maeneo yaliyo mbali sana. Walionusurika wamekuwa wakihitaji misaada kwa wingi. Pia kumekuwa na taarifa za kuwepo na uporaji. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Jangwa hili la tope na kifusi zamani lilikuwa eneo lenye harakati nyingi na majengo mengi sana, lakini katika kipindi cha dakika chache tu hali yote imebadilika kutokana na tetemeko la ardhi na baadaye wimbi kubwa sana la maji. Tangu wakati huo hadi sasa bado watu wameperewa na wala hawajui wataishi vipi. Walionusurika bado wamekuwa wakiokolewa. Mtu huyu alikuwa chini kabisa katika mabaki ya jengo la ofisi. Ametolewa akiwa amejeruhiwa, lakini angalau yu hai. Lakini hakuna ajuaye watu wangapi wengine bado wamekwama katika majengo na vifusi kama hivi.
Bado hatujakata tamaa kwamba wangali hai, lakini kutokana na muda mwingi kupita na tukio kubwa kama hili, mwili unakuwa hauwezi tena kuhimili kitu.
Maelfu ya watu wamepoteza makazi yao, lakini msaada wanaohitaji umekuwa ukichelewa kuwafika, na hata ukiwafika basi hali huwa ndio kama hivi. Watu hawa wamo katika hali ya kukata tamaa, wanahitaji chakula na wala wajui msaada mwingine utawasili lini. Kuku mmoja hulisha familia nzima kwa siku chache, lakini msaada bado haukufika.
Hakuja kuwa na msaada wowote. Eneo hili halina kabisa chakula wala maji.
Wengine hawasubiri msaada uwasili, huchukua kile anachoweza na wala hakuna wa kuwazuia. Hakuna mafuta ya kutosha katika mji ambao hauna umeme wa kuwasha majenereta, na vyombo vya usafiri vinahitaji kutoka katika eneo hili la maafa. Maelfu ya watu wanajaribu kutafuta safari za ndege ili watoke katika eneo hili. Uwanja mkuu wa ndege umeharibiwa, lakini angalau unaweza kufanya shughuli zake. Kitu kinachopewa kipaumbele ni kuwaondoa wale waliojeruhiwa. Janga hili lilitokea hapa limeathiri hospitali na zahanati zote, hivyo imekuwa ni shida kuwatibu watu. Lakini katika maeneo ya mlimani Palu, watu wamekuwa wakizikwa haraka sana katika makaburi ya wengi. Na hii ni mojawapo tu ya jamii zilizoathirika. Waokoaji bado wanaendelea na juhudi zao. Kiwango kamili cha janga hili bado hakijulikani. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa kwa kina kabisa kuhusiana na tsunami na tetemeko la ardhi ambalo limetokea nchini Indonesia na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 1300. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mke wa rais wa Marekani Melania Trump amewasili mjini Accra nchini Ghana kwa ziara ya kikazi ambayo kwa siku mbili ambapo atakutana na mwenzake wa Ghana Rebecca Akufo-Addo. Ni kituo chake cha kwanza cha ziara yake katika mataifa manne ya Afrika ambayo ni pamoja na Malawi, Kenya na Misri. Katika ziara hii anatarajia kuangazia masuala ya kibinadamu na watoto. Katika kauli isiyo ya kawaida, mawaziri watatu wa Ufaransa, waziri wa mambo ya nje, waziri wa mambo ya ndani na waziri wa uchumi wameshutumu wizara ya ujasusi ya Iran kwa kupanga njama ya shambulio ya bomu kwenye mkutano na wapinzani wa Iran mjini Paris mwezi Juni. Mpango huo ulizuiwa, lakini mawaziri hao watatu wanasema wamefuja mali zote za wizara za watu wengine wawili. Polisi nchini Kenya wamevumbua takriban dola milioni 10, lakini zote zilikuwa za bandia. Fedha hizo zilikuwa zinafanana na noti za dola pamoja na euro, ambapo zilipatikana wakati polisi walipovamia nyumba moja katika eneo la Westlands mjini Nairobi. Raia mmoja wa Kenya na raia wawili wa Chad wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Rais Paul Biya wa Cameroon anatazamiwa kupambana na wagombea 7 siku ya Jumapili katika uchaguzi wa kuwania urais. Hayo yakitazamiwa, mshauri wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa juu ya udhibiti wa mauaji ya kuangamiza jamii Adama Dieng ameelezea mauaji na kusambaratishwa kwa maelfu ya watu nchini Cameroon kama jambo linalotisha. Akizungumza na mwandishi wa BBC Emmanuel Igunza, Bwana Dieng pia ametetea mahakama ya kimataifa ya ICC akisema kuwa inakatishwa tamaa katika kuzuia uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita.
Video hii ya mauaji ya kikatili ya wanawake na watoto nchini Cameroon imeshtua ulimwengu kuhusu yanayoendelea nchini humo. Na sasa serikali ya Cameroon imejipata na maswali mengi ya kujibu baada ya uchunguzi wa BBC kuthibitisha kwamba wanajeshi wanaonekana hapa wakitekeleza mauaji ya raia ni kutoka vikosi vya serikali. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa haujazungumzia lolote kuhusu mauaji hayo na wengi wameshtumu kwa kusalia kimya, huku ghasia zikiendelea kushuhudiwa na kuongezeka nchi hiyo inapojitayarisha kwa uchaguzi. Lakini katika mahojiano ya kipekee, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu mauaji ya kimbari ameiambia BBC kwamba uchunguzi wa wazi wa kimataifa unahitajika nchini Cameroon haraka iwezekanavyo.
The crimes committed by both parties need to be properly independent investigation.
Uhalifu uliofanywa na pande zote mbili unahitaji uchunguzi bora ulio huru, na wahusika wanapaswa kupelekwa mbele ya sheria, ndio watu wajue hakuna aliye juu ya sheria.
Perpetrators of those crimes law.
Wakameruni wote ni sawa.
All Cameroonians are equal.
Vilevile ameitetea mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu wa kivita ICC akisema ina nafasi nzuri ya kuzuia mauaji ya kimbari au uhalifu wa kivita. Ameyasema hayo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuishutumu vikali ICC katika kongamano la Umoja wa Mataifa mjini New York. Mjumbe huyo maalum alikuwa akizungumza katika makao ya Umoja wa Mataifa ambapo viongozi wa zaidi ya mataifa 150 walikuwa hapa kuhudhuria kongamano la kila mwaka la umoja huo. Emmanuel Igunza, BBC, New York.
Kumbuka matangazo yetu ya radio pia unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hali kadhalika matangazo haya ya Dira ya Dunia yanapatikana katika tovuti yetu hiyo, bila kusahau habari za michezo. Jina langu ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Zaidi ya watu 1300 wamekufa kutokana na tetemeko la ardhi pamoja na kimbunga kilichoipiga nchi ya Indonesia siku ya Ijumaa. Watu walionusurika wamekuwa wakivutwa kutoka kwenye vifusi, lakini inahofiwa kuwa idadi ya watu waliokufa huenda ikaongezeka. Umoja wa Mataifa wameitaka serikali ya Cameroon iwawajibishe kisheria wahusika katika ukatili wa raia uliogunduliwa kupitia kitengo cha BBC cha Jicho la Afrika. Hii inakuja wakati taifa hilo likijiandaa kwa uchaguzi wa urais siku ya Jumapili. Naam, wakiwepo watumiaji wa mitandao karibu milioni 400, India wanaleta fursa kubwa kwa biashara inayofanyika kupitia katika mtandao. Ndio maana basi haistaajabishi makampuni kabambe na makubwa kuanzia Walmart hadi Amazon yanashindania kupata nafasi ya juu katika biashara hii yenye thamani ya mabilioni ya dola. Lakini biashara hii imefufua biashara ya zamani ya sari, zile nguo za India za hariri, katika mji wa Kanchipuram ulioko kusini mwa India. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Kwa miaka 30 iliyopita, Indra na mumewe wamekuwa wakiitumia mashine hii ya kufumia nguo katika mji wa Kanchipuram kusini mwa India. Lakini biashara yao imechukuliwa na wafumaji wanaotumia mashine za kisasa za umeme ambao wanaweza kutengeneza sari nyingi na kuziuza nusu ya bei. Lakini Sundari mwenye umri wa miaka 35 anatumai kutumia teknolojia ya dijitali ili kuwafikia wateja wapya.
Nimekuwa nikifuma sare zangu utotoni. Sasa nataka kuziuza mtandaoni, lakini sijui jinsi ya kufanya. Ndiyo maana najifunza kompyuta.
Miaka 4 iliyopita, chama hiki cha ushirika cha wafumaji wa nguo kilianza kukusanya pamoja mali zake ili kiingie soko la mtandaoni lenye thamani ya dola bilioni 27, ambamo vazi la jadi la India linatarajiwa kuwa na thamani ya dola bilioni 1. Hiyo inamaanisha kuwakodi wapiga picha, kuweka mfumo wa ulipaji mtandaoni na kuanzisha timu ya wauzaji ya kuwafikia wateja nchini kote India. Ingawa mauzo yameongezeka maradufu, faida hazikuongezeka. Wanunuzi wengi wamenunua sari za bei rahisi za faida ndogo.
Chochote kinachosemwa na kufanywa, kuna watu ambao hawanunui nguo mtandaoni kwa sababu rangi, msokotano, nguo unaijua, ungeweza kuipapasa unapokwenda kuivaa, unaishika na unaiona wewe mwenyewe.
Whatever said and done, there are people who will not buy textiles in online because the color, the texture, the product, you feel like when you're going to wear it, you feel like touching it and seeing it for yourself.
Lakini huku makampuni makubwa kama vile Amazon na Walmart yanaingia India, wanunuzi zaidi wanavutiwa na kununua vitu mtandaoni. Na mengine kama Ashma hayajali kuilipia zaidi sari hii ya hariri.
Tovuti hii ilikuwa ikiahidi kupatikana kwa hariri ya kweli itokayo kusini mwa India na ubora wake ni mzuri zaidi.
Biashara ya mtandaoni inaleta fursa mpya kwa mafundi wa Kihindi mjini Kanchipuram, na pamoja na kuwa na watumiaji wa mtandao karibu milioni 400 nchini India, huu unaweza kuwa ni mwanzo tu. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, hii ni mada ambayo wataalam wanasema hatuzungumzii vya kutosha. Kuvu, hamira pamoja na uyoga zina uwezo hata wa kumeng'enya plastiki na kuzalisha aina mpya ya nishati kutokana na viumbe vya kawaida kabisa. Lakini ripoti mpya iliyochangiwa na watafiti zaidi ya 100 kutoka nchi 18 imepata kuwa kuna pengo kubwa katika ujuzi wetu. Dina Gahamanyi anatusimulia taarifa hii.
Ukitembelea misitu leo una uhakika wa kupata mshangao. Kinachokuwa hapa sio mimea wala wanyama, bali liko katika kundi maalum la kipekee. Wanasayansi wanasema linahitaji kuangaziwa zaidi.
Unaona, linakuwa hapa ni la kipekee. Tuna jukumu la kuliangalia kwa urithi wa kila mtu, kwa sababu ikiwa tutapoteza miti yetu yote ya asili au hata tupoteze aina hizi zote kwa sababu tunaiangamiza kupitia uchafuzi wa hewa, basi tumeacha aina ya viumbe kutoweka kwa kutojali.
Hiu ina mkusanyiko mkubwa zaidi duniani wa kuvu. Kuna mifano zaidi ya milioni 1. Maktaba hii huenda ikatoa majibu ya kuimarisha nguvu zinazoweza kutolewa kutoka kwenye viumbe hawa.
Fungi are major degraders and decomposers in the world.
Kuvu ni mojawapo wa vimeng'enya muhimu sana duniani.
All the leaf litter, branches, everything that falls in the forest and all the waste is degraded by fungi.
Majani, matawi na taka yoyote ingine hupatikana msituni humeng'enywa na kuvu. Bila ya kuvu, mfumo wa ikolojia haungekuwepo.
Kuvu zimekuwa zikiwafaa wanadamu kwa karne nyingi kwa kutengeneza madawa na hata chakula, lakini bado kuna mengi ya kujifunza. Wanasayansi wanaamini kuvu zinaweza kusaidia zaidi kusafisha taka, hata kumeng'enya plastiki. Dina Gahamanyi, BBC.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo, tuhuma nzito zimeibuka na kumkumba mshambuliaji huyu hapa wa Juventus kutokana na matukio yaliyotokea takriban miaka 10 iliyopita. Nitakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Mechi mbili za klabu bingwa Ulaya tayari zimeanza, nitakuwa na matokeo yake pia. Hii ni London. Karibu tena. Sasa ni habari za michezo. Klabu bingwa Ulaya inapigwa usiku huu katika viwanja vinane. Mechi mbili tayari zimeanza hivi tunavyozungumza. Manchester City wako ugenini wanacheza na Hoffenheim ya Ujerumani, huku Juventus wakicheza na Young Boys. Paulo Dybala amepachika mabao mawili na City mpaka sasa wamekabwa na Hoffenheim. Tizama jedwali lenyewe hilo hapo, 2-0 kwa Juventus, Paulo Dybala na Hoffenheim 1-1 wamebanwa Manchester City, Sergio Aguero akifunga bao hilo la City. Matokeo ndio kama unavyoona. Mechi nyingine zitapigwa muda mfupi kutoka hivi sasa. Kama unavyoziona hapo, Manchester United wana kipindi kigumu, wanakaribisha Valencia, huku CSKA Moscow akicheza na Real Madrid. Naam, wakati Juventus wakiwa uwanjani usiku huu, Ronaldo anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu, lakini sasa anakabiliwa na tuhuma nyingine. Polisi mjini Las Vegas nchini Marekani wamefungua tena jalada la uchunguzi kuhusiana na suala la ubakaji. Mwanamke mmoja amedai kwamba Ronaldo alimbaka mwaka 2009. Mwanamke huyo Catherine Mayorga amesema alishambuliwa na Ronaldo kwenye chumba cha hoteli moja nchini Marekani. Ronaldo mwenyewe amekanusha madai hayo ambayo kwanza yalichapishwa na jarida la Ujerumani. Wawakilishi wa mreno huyo amesema watachukua hatua za kisheria dhidi ya jarida hilo. Mwaka 2010 inadaiwa kwamba mwanamke huyo alifikia makubaliano ya nje ya mahakama na kuhusishwa kulipwa dola 375,000 ili akubali kukaa kimya. Na wakongwe wa soka wa zamani kutoka Afrika wameshuka uwanjani hapa Uingereza ili kuchangisha fedha kwa ajili ya wakfu wa mchezaji huyu nyota wa zamani, unamkumbuka Nwankwo Kanu. Walifungwa 4-2, lakini matokeo hasa hayakuwa kupata magoli. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Ni hali anayofahamu fika. Mwaka 1996 maisha yake yalionekana kutetereka baada ya kupimwa na kukutwa na tatizo la moyo, jambo ambalo lilisimamisha uchezaji mpira wake kwa mwaka mmoja. Baada ya kufanyia upasuaji uliofanikiwa, aliweza kusakata kabumbu na kujichanganya na wanasoka mashuhuri duniani. Sasa anataka kurejesha fadhila.
Lengo la wakfu huu ni kujenga hospitali barani Afrika, tukianzia Nigeria. Kwa sasa watoto wanapelekwa India ambayo ni bei ghali mno. Kwa hiyo kama tukiwa na hospitali Nigeria, fedha zinazotumiwa kwa mgonjwa mmoja zinaweza kutumika kwa watoto wanne.
Na katika kufanikisha lengo lake amewaita marafiki zake wa zamani.
Ni heshima kubwa kwangu kuwa hapa kumuunga mkono Kanu na wakfu wake, hospitali za moyo kwa watoto. Ni vyema kuwapongeza wote waliokuja hapa kumuunga mkono Kanu. Ni heshima kubwa kuwepo hapa.
Wakfu wa Kanu mpaka sasa umesaidia upasuaji wa moyo kwa zaidi ya watu 500.
Nina furaha sana kwa sababu wakfu umeweza kunisaidia na niko hai hii leo. Wakfu huu umenihamasisha. Mimi ni mwanafunzi na nina imani kuwa siku moja nitaweza kusaidia watoto wanaosumbuliwa na moyo.
Mashabiki wengi walijitokeza kuja kuwatazama nyota hawa, akiwemo Kolo Toure, Sebastian Bassong, Eric Njemba Njemba na wengine wengi. Pia ilikuwa nafasi ya kwanza kwa meneja wa zamani wa Arsenal Arsene Wenger kuwa kocha tangu alipoondoka Emirates. Zuhra Yunus, BBC.
Mwisho wa habari za michezo. Na tuelekee nchini Australia ambapo mradi wa kipekee wa kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe unatumiwa kuwasaidia vijana wenye uraibu huo. Wanatakiwa kudhibiti mwelekeo wa ndege ambayo injini zake zimezimwa makusudi wakiwa angani. Wazo hapa ni kuwapa mafunzo ya jinsi ya kuchukua mwelekeo wa maisha kama vile anavyoripoti Esther Kahumbi.
Kuendesha ndege kama namna ya kukabiliana na uraibu wa dawa za kulevya ni jambo halijawahi kusikika, lakini lengo ni kuwasaidia hawa kuchukua mwongozo mpya wa maisha.
Flying, honestly, is just, it's a different perspective over everything.
Ni mtazamo tofauti tu.
Makes anxiety look small, if you know what I mean, because you're up high.
Ukiwa angani unaona wasiwasi wa maisha ya kawaida ukiwa jambo dogo sana.
Kundi hili ni kutoka kituo kikubwa zaidi cha kurekebisha tabia kutokana na uraibu wa dawa za kulevya nchini Australia. Mafunzo haya ya siku mbili kuendesha ndege ni sehemu ya mpango wa miezi 10 wa kurekebisha tabia.
Yeah, lost my job, lost my family, and come here to get it all back.
Nilipoteza kazi na familia. Nimekuja hapa ili niweze kuchukua mwelekeo wa maisha yangu.
And
Zamani nilikuwa natumia dawa za kulevya na wasichana na pia kuhusika katika uhalifu.
Wanajifunza kuendesha ndege na rubani kutoka jeshi la angani. Wakiwa angani, injini za ndege zinazimwa maksudi. Kazi ni kwao kuchukua mwelekeo wa ndege bila kusababisha ajali. Wengi wanakiri kuwa kabla ya kufika katika kituo cha kurekebisha tabia, walikuwa kila wakati wanasakwa na polisi. Wanaotoa mafunzo wanasema mafunzo ya kuendesha ndege wameona matokeo mazuri.
And they come back down and they seem more calmer and more mature.
Wanarudi wakiwa wametulia zaidi na wakiwa wamekomaa.
Wakati mwingi wanawacha uraibu wa dawa za kulevya na uhalifu kwa sababu wamepewa nafasi ya kushiriki katika mambo mapya.
For the whole community, whether they just stop doing drugs and crime because they've been awoken to new opportunities.
Wanaosimamia mradi huu wanakiri kuwa sio suluhu ya mara moja, lakini wanaamini kujifunza kwa kutumia uoga kunaweza kubadilisha maisha. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, shule nyingi za msingi nchini Uingereza na duniani kote hupimwa hadhi kupitia matokeo yao katika masomo, kuandika na kuhesabu. Lakini ili kufaulu katika masomo hayo, je, ingekuwa bora zaidi kwa shule hizi kutumia somo la muziki? Shule moja kaskazini mwa Uingereza imepata njia maalum ya kupata mafanikio katika masomo. Wazir Hamsin anasimulia taarifa hii.
Mwaka 2010, baada ya ukaguzi uliofanywa na serikali ya Uingereza, shule hii ilipatikana kuwa haiwapi wanafunzi kiwango cha elimu kinachohitajika. Ipo katika eneo la Bradford kaskazini mwa Uingereza lenye jamii ya watu maskini na asilimia 98 ya wanafunzi wanazungumza Kiingereza kama lugha ya ziada. Mwaka 2013, chini ya uongozi mpya, shule iliamua kujaribu mbinu mpya ya kutumia muziki katika harakati za kusisimua mtaala wake. Kwa sehemu kubwa, hii ilikuwa mpango wa jamaa huyu.
Nilipoanza kufanya kazi hapa katika shule hii hapakuwa na somo la muziki. Lakini sasa wanafunzi hutumia saa 3 hadi 8 kwa wiki kusoma na kucheza muziki.
Masomo yanaandaliwa ili kuwawezesha wanafunzi kushiriki kikamilifu katika muziki.
Naipenda kwa sababu inasisimua na kuburudisha sana.
Inasaidia katika masomo mengine pia.
Imekuwa miaka 5 sasa tangu mabadiliko kufanywa, na matokeo ya shule sasa yanaiweka katika baadhi ya asilimia 10 ya shule zinazoongoza Uingereza kwa maendeleo ya wanafunzi katika Kiingereza na hesabu.
Kuna ushahidi unaozidi kuibuka kutokana na utafiti wa saikolojia ya muziki na nadharia za muziki unaoonyesha kwamba somo la muziki lina faida katika maeneo kama vile ufahamu wa gumzo na ujuzi wa kusoma na kuandika. Kitu cha kuvutia kinatokea hapa.
Ni vigumu sana kujua kilicholeta mabadiliko yaliyotokea katika shule. Una uhakika gani kwamba yote haya yaliletwa na muziki?
Ninawahakikishia walimu wakuu wote kuwa kwa kweli muziki na sanaa ni msingi wa ufanisi katika elimu. Matokeo yataimarika na sio kuathirika kwa kutumia muziki na sanaa.
Taarifa yake Wazir Hamsin. Tuangalie ujumbe wako sasa umetutumia kuhusiana na biashara ya mtandao kule nchini India. Asante sana Mkapa Tofili kutoka Bukoba, shukran sana. Unasema kuna baadhi ya biashara nanufaika nazo kupitia mitandao ya kijamii, hivyo biashara zikijitokeza tutanufaika. Shukran sana Mkapa, na vile vile na ujumbe wake Mustafa Makunganya kutoka Mtwara unasema kwa upande wangu sinufaiki na biashara ya kimtandao. Asante sana. Mbona haifanyi kazi? Hey. Na Fasha Boy wa Shinyanga anasema hakika tunanufaika na fursa ya biashara mitandaoni. Shukran sana kwa ujumbe wako huo. Nikwambie tu kwamba Juventus wanaongoza kwa mabao 3, Paulo Dybala amepiga hat-trick. Naam. Na hatimaye nikwambie kutembea kwenye kamba mjini Dagestan nchini Urusi. Tizama, utamaduni huu wa kutembea kwa kamba ni wa miaka na mikaka, aghalabu hufanywa kwenye michezo na maonyesho, lakini wenyeji hapa chakchak walikuwa wakitumia kama njia ya mkato kutoka kijiji kimoja hadi kijiji kingine, na walikuwa wakijikumbusha hapo. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, tutakuwa hewani tena kesho. Usikose kuungana nasi. Kwa sasa, usiku mwema, alamsik.